Si hali ya kawaida sana. Haya ni tunachokiona hapa ni matokeo ya kazi za kibinadamu zinazofanyika kule upstream, whether ni ndani na sana sana, lakini ni nje ya hifadhi. Watu wanakata miti, watu wanachepusha maji ovyo, kilimo kisichofuata utaratibu na utaalamu unaokubalika. Haya ndio madhara yake. Kwa mfano, nje ya hifadhi kule kuna kilimo kikubwa kinafanyika cha mpunga. Tungetegemea wananchi wajikite kwenye zile mbinu au makinga maji ambayo ni rasmi, lakini matokeo yake kuna baadhi ya watu wanachepusha maji, wanapeleka na kuyapeleka wanafanyia shughuli za kilimo, na baada ya hapo wakishavuna mpunga hawafuatilii labda kuyarudisha maji mtoni yaendelea safari yake na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo huko nje wanafaidika, huku ndani tunaharibikiwa. Kwa wito wangu, labda kwa wingi wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, huko aliko ajaribu kutoa hii elimu kwamba shughuli za kibinadamu kule nje ya hifadhi haziwezi kuzuilika, ni za lazima, tunahitaji chakula, lakini walau basi kuwe na huo uwiano, kinachofanyika kule kisiweze kuathiri upande wa pili ambao ni huko ndani. Hii ndio hali unayoiona sasa hivi, maji hapa hakuna. Sasa tujaribu kufikiria kwamba kama hali hii inaweza kuendelea kwa wiki 2, sio wiki 2 plus, nini itakuwa matokeo yake? Na hao ni baadhi tu ya wanyama, lakini wanyama wote wanategemea mto huu kwa hifadhi ya Katavi. Hii ndio lifeline ya hifadhi. Kama hatuna maji kwenye mto huu, maisha ya wanyama yako mashakani.
Kwa mara ya kwanza nimeweza kumuona kwa macho yangu mnyama kama twiga na nyati ambao walikuwa adimu kwangu. Pia nimejifunza vitu vingi sana kwenye hifadhi yetu ya Katavi. Kuna viboko wakubwa sana ambao kwenye hifadhi nyingine sijawahi kuwaona. Pia tumeona rasilimali zetu kama mkoa wa Katavi, tumeona kuna simba wakubwa, tumeona kuna chui, tumeona wanyama mbalimbali ambao sijawahi kuwaona katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mkoa wa Katavi kwa kuandaa tukio kama hili, na sisi kama vijana tunaenda kuitangaza sasa kwa hali yoyote, kwa nguvu zote hifadhi yetu ya Katavi.
Sasa hii maana yake nini kwa mkoa wa Katavi? Mkoa wa Katavi una fursa kubwa sana katika utalii. Sasa kwa muda mrefu tumekuwa na vikwazo, lakini kwa sasa hivi nitaka kuarifu kabisa watu wote ambao walikuwa pengine hawajui hili wajue. Wakati namaliza kuwa kiongozi kama waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilibahatika kupata wazo la kuboresha kiwanja cha ndege, na wachangiaji wakubwa wa kwanza ilikuwa ni UNHCR, shirika la wakimbizi, kwa sababu tulikuwa nao hapa kwa muda mrefu, ndio waliotoa mchango wa kwanza, na baada ya pale serikali ikabeba ajenda ile, na leo tuna uwanja mkubwa wa kuweza kuruhusu ndege kubwa kutua.
Kimsingi niseme tuna nafasi kubwa kama vijana wa mkoa wa Katavi kuendelea kuitangaza mbuga yetu. Kuna watu wako katika Katavi hawajui kama kuna mbuga. Ni kwa nini hakuna makongamano ambayo yanajisema mbuga yetu ya Katavi? Kwa mfano leo nimeingia hapa ndani nimekuta kuna wageni, na hao wageni mimi Mpanda mjini sijawaona. Kwa hiyo pia tunashindwa hata mkoa wetu kwenda mbali zaidi. Kwa nini wageni wanafikia polini na wanaondokea polini? Mimi ni shauri, kwa kuwa mkuu wa mkoa ameliona hili, hebu atengeze nafasi pana. Kimsingi ni kwamba wageni hao wafikie airport ya Mpanda, na sisi vijana wa Mpanda, watu wa mabodaboda, watu wa magari waweze kuwabeba kuwaleta hifadhini huku. Ni kweli hii ni fursa kubwa.
Tumejifunza, kuna wanyama nimeona mimi binafsi, kuna wanyama nimewaona kwa macho, nilikuwa sijai kuwaona. Nimefurahia, nimeangalia vivutio mbalimbali. Of course tunaweza tukakaribisha hata watu wengine kutoka nje ya mkoa wa Katavi wakaweza kutembelea hifadhi. Kuna mambo mengi ya karibu zaidi nimemuona kiboko, nilikuwa sijai kumuona kwa karibu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona. Yeah. Jina ni Godfrey Gwabisaba.